Mara nyingi hata siku hizi siwezi hata kutembea maana yaani kuna muda yanatoka toka machozi afu yanauma sana.
Okay.
Ya, kuna muda mwingine nasikia naona giza kabisa. Ya, kama hiyo. Kwanza najiuliza maswali mengi sana, nikikulinganisha nikulinganishe na nani? No, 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 sijaona huyo, mi sijaona huyo wa kulinganishwa nawe. Why unanipa afya, unanipa uzima, unanipa bila malipo yoyote. I live with your grace, you show me real love. My God, oh, you love me. God, oh, you bless me. Oh my God, oh, you love me. God, oh, you bless me. Kwanza najiuliza maswali mengi sana, nikikulinganisha nikulinganishe na nani? Na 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 na, sijaona huyo, mi sijaona huyo wa kulinganisha nawe. Ah, uhai unanipa, afya unanipa, uzima unanipa bila malipo yoyote. I live with your grace, you show me real love, your real love. I believe you more, I believe you more. Ah, unanikosha Mungu wangu nikiwa na wewe. Oh, unanikosha Mungu wangu nikiwa na wewe. Oh my God.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Poa.
Niko poa.
Sawa. Watu wanaokutazama kidogo wangetaka wajue jina lako. Ukiachana na vile mimi nimesema jina lako, wanataka wakusikie mwenyewe ukisema jina lako.
Ya, kwa majina mimi naitwa Naomi Sifa.
Okay.
Ya, kama hivyo.
Naomi Sifa, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio. Ya.
Tupate kidogo historia yako. Ulianza kuimba lini na nini ambacho kilikuvutia kwenye uimbaji huu wa gospel?
Ya, mimi na muda mrefu sasa hivi naimba.
Okay.
Lakini kwenye haya mambo ya nani ya gospel haya
Ya uimbaji binafsi
ya kama hivyo na miaka 3 sasa hivi.
miaka 3.
Ya.
Una kama nyimbo ngapi tokea umeanza kuimba mwenyewe?
Kama 6 hivi.
Kama 6.
Ya.
Sawa, uligundua nini wakati uliposema kwa nini nisianze kuimba mwenyewe? Ukiachana na vile ulikuwa unaimba kwenye makundi, nini ambacho uligundua mpaka ukadecide kwamba sasa naweza kuimba mwenyewe?
Ya, kwanza niseme ni kitu ambacho huwa kilikuwa kinanivutia sana. Ya. Na ni kitu ambacho mimi nakipenda. Yanatoka moyoni yani.
Okay.
Ya. Na mimi nikaamua tu kwa sababu nilipata support na mimi nikaamua nilianzishe.
Ukaamua ukiwashe.
Ya.
Hizo lugha zetu. Sawa, kuna hii nyimbo umeachia hii My God, nyimbo moja binafsi yangu nimeikubali sana. Tupate kidogo historia yake, umeiandika, changamoto gani ulikutana nazo wakati uko studio mpaka leo imekamilika?
Ya, wimbo wa My God ni wimbo ambao ulikuwa na changamoto nyingi sana.
Okay.
Ya. Maana wimbo wa My God bana, studio ilinihangaisha kweli. Yaani wiki nzima nafaa nikienda nashindwa narudi nyumbani. Yaani nikienda nashindwa narudi nyumbani. Sasa sikuelewa shida ilikuwa nini, maana hata producer mwenyewe aliniuliza Naomi nini shida nini? Sikuelewi. Kila nikienda ananiambia rudi kwanza. Na leo upo vizuri kabisa, rudi kwanza, utakuja hata kesho. Narudi nikienda tena kesho inakuwa ni vile vile. Lakini nikiimba nyumbani naimba vizuri. Nikifika studio inakuwa kama hivyo.
Na ilisababishwa na nini? Ni kwamba kuna ulikuwa unaumwa, sauti ilikuwa haitoki, Ulikuwa yani ilikuwa ni hali gani ambayo ilikuwa inasababisha ushindwe kurekodi pale studio?
Ya mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Maana nikifika studio tu hata nitoe sauti, yani sauti inakuwa nyepesi, haitoki hata na uzito, yani kama mtu ambaye yuko na hofu, na nilikuwa sina hofu. Maana studio sikuanza kuingia leo au jana. Yeah. Lakini ilikuwa ninatokea hivyo tu nikiimba tu. Yaani sauti inatoka nyepesi hata haikai. Tena producer ananiambia rudi tena. Nilikuwa nashindwa kuelewa kama tatizo ilikuwa ni nini.
Sawa. Labda kuna kitu chochote ambacho ulikutana nacho kikasababisha wewe ushindwe kuwa comfortable, na labda hiyo hali ilisha kutokea kabla hata hujaenda kurekodi hii nyimbo mara kadhaa huko nyuma?
Yani baada ya hizo changamoto kunitokea, kuna kitu ambacho mimi nilikumbuka. Kuna mtu aliwahi kunitolea maneno ya hivyo, sijui unaanza hivyo kuimba, sijui nini, utafika wapi? Ya, wewe ni mtu wa kubaki tu nyuma. Kawa nazungumzia mambo eti sijui wewe unajiingiza kwa mambo kama hayo, una chochote afu unajiingiza, utaona kama utafika wapi. Maneno kama hayo. Sasa nikawa najiuliza, hivi kweli mtu anaweza kuwa alifanya jambo kama hili? Nikawa nashindwa kuelewa.
Sawa, huyo mtu aliyekwambia hapo alikuwa ni mwanamke, alikuwa ni mwimbaji mwenzako wa kike, au alikuwa ni mtu wa aina gani ambaye alikuwa anakutishia hivyo?
Hamna, sio mwimbaji.
Sio mwimbaji.
Yeah.
Ni mtu gani? Ni mtu ambaye ni wa karibu yako, ni mtu au yuko mbali mbali kidogo na wewe?
Yaani naweza nikasema kwa upande mmoja ni wa karibu, ila sio wa karibu sana. Yeah, na alikuwa ni mwanamke.
Alikuwa ni mwanamke. Kwa upande wa nyumbani, familia, mama, wale dada zako na kaka zako wanaruhusu ufanye muziki wa gospel?
Yeah, wanaruhusu.
Sawa, historia ya video hii iko vipi? Video tumeona imetoka kali sana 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 sana. Ile inaweza ikaenda kwenye kuwania tuzo za mwaka huu 2025. Labda ni changamoto gani ambazo pia ulikutana nazo wakati mnaandaa video hadi mmefika kuikamilisha?
Yaani changamoto zilikuwa nyingi. Yeah, hata director mwenyewe mara ananipigia simu, Naomi, huku location tulioenda jana kuna vipande vimefutika nini. Yeah, tena tunarudi. Changamoto zilikuwa ni nyingi, hata kipindi cha kala kuna vitu vingi aliniambia. Yeah. Changamoto zilikuwa nyingi sana kwenye huu wimbo.
Sawa, mimi najua kwenye kufanya kazi hasa hizo mnazofanya za kushoot, changamoto kubwa inayotokea ni vile mmeenda kushoot alafu mkirudi nyumbani vipande unasikia director anakuambia vimefutika. Labda hali kama hiyo ilitokea kwako na mlifanyeje hali hiyo ilipojitokeza?
Yeah, ilijitokeza na afu tukarudi tena nani location tena.
Vipande vilifutika kama mara ngapi? Mara ngapi?
Mara pili yote.
Mara mbili. Kwa mnaenda kushuti mkirudi kwenye kadi vipande ya vipi?
Yeah.
Kwa baadaye ilikuwa vipi sasa? Wewe ulifanya kitu gani baada ya hizo changamoto kwa zinatokeza tokeza? Ulifikiria kumkimbia director ama ilikuwa vipi?
Hamna, siwezi nikamkimbia director. Kwani director amefanyaje? Yeah, niliona tu ni changamoto tu za kazi.
Hiyo vipi? Uliona kama ilikuwa ilichangiwa na vile vitisho ambavyo uliambiwa na huyo dada ambaye ulikutana naye akakutishia kwamba huwezi kufika mbali, na inawezekana labda mkono wake ndio ulitia giza pale, au kuna mambo ambayo alikuwa anatupia ambayo ilisababisha hiyo hali ijitokeze?
Yeah, naweza nikaamini hivyo maana sasa hivi kuna vitu vingi sasa hivi vinanitokea. Yeah, tokea hivyo mpaka sasa hivi mimi ni mdhaifu wa mwili.
Okay.
Yeah, kuna muda hata naona giza mbele yangu. Sioni vizuri.
Kwamba huoni vizuri.
Yeah, sioni vizuri.
Ngoja kwanza. Hiyo huko kutokuona vizuri kumeanza lini? Ni kwamba kumeanza baada ya kutoa video hiyo au ni kipindi kile huko studio una rekodi audio?
Yeah, baada ya kutoa tu hii video tu.
Ndio hiyo hali imeanza kujitokeza.
Yeah, imeanza kujitokeza.
Kwa wewe unaamini nini? Ni kwamba huyo mtu hujapanga kwenda kumkemea aache mambo kama hayo, au unamwachia Mungu kwamba atapambania hilo swala?
Yeah.
Mungu yupo. Na mimi naamini katika Mungu. Naamini hilo jambo atalishughulikia tu.
Okay. Picha ya huyo mtu nayo tunaweza tukaiona.
Hamna.
Sasa kwa nini unaificha? Si tungemuumbua tu picha tuiweke mtandaoni watu wamuone ndo mbaya anayekusumbua kwenye kazi zako.
Hamna, siwezi nikafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Inaweza ikawa shida upande wako.
Yeah, inaweza kuwa ikawa shida.
Labda watazamaji wanakusikia tu unavyoongea na ndio wameshaona kwamba nyimbo ni ya kwako na video ni ya kwako na kila kitu. Wangetaka kusikia sauti yako. Waimbie verse zote zile verse mbili ambazo umeimba kwenye nyimbo ya My God.
You are the king God, above all kingdom. You are the king God. Kila kunapokucha nikiona mwanga, naiona baraka, naona mkono wako, naona ulivyotanda anga. Kila sekunde, kila dakika, kila saa, naona unagawa baraka Bwana. Umetukuka we, umetukuka we, umetukuka, umetukuka. Oh.
Da, hatari sana. Sauti hii sauti producer anatengeneza kweli hiyo au ndo ikija moja kwa moja anaweka beat inatoka?
Hamna, inatengenezwa.
Ana mix kabisa hiyo sauti.
Yeah.
Mbona ni sauti nzuri sana hiyo. Da, sawa, tupe verse ya pili na yenyewe. Imba kwa pitch ya juu kidogo. Pole pole pole.
Ndio tena sikumbuki.
Verse ya wiko. Nikuboost kidogo.
Nishakumbuka.
Umekumbuka eh? Haya tuende nayo.
Kwanza najiuliza maswali mengi sana, nikikulinganisha nikulinganishe na nani? No, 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 sijaona huyo, mi sijaona huyo wa kulinganishwa nawe. Why unanipa afya, unanipa uzima, unanipa bila malipo yoyote. I live with your grace, you show me real love, your real love. Believe you more, I believe you more. Ah, unanikosha moyo Mungu wangu, nikiwa na wewe na amani. Oh, unanikosha Mungu wangu, nikiwa na wewe. Oh my God.
Sawa bwana, umetisha sana. Hivi hii sauti ndo haya mazoezi ya kwayani tu ama kuna mazoezi mengine ya ziada ambayo unapiga?
Ya mazoezi ya kwayani.
Kwayani? Ni kwamba bado unaimba kwaya?
Naimba.
Kweli?
Kweli.
Kuna mazoezi mengine ambayo unapiga tofauti na yale ya kwayani? Kwa sababu hii sauti ninavyoisikia hiyo sauti imeshiba, iko vizuri, inakuja na kila kitu chake, yani kama ni chakula kina viungo vyote, ndo unavyoisikia sauti yako.
Ya zoezi ya labda ya kutroti tu asubuhi saa 11 naamka sana troti. Ya.
Ulijigundua vipi unaweza kuimba?
Watu tu walikuwa wananiambia Sifa unaweza, unaweza, jaribu unaweza. Na mimi nikaingia kwenye ile jaribu naweza. Yeah.
Kwa unajaribu. Msanii gani Tanzania unamkubali wa kike au wa kiume ambaye unamkubali unasema da, huyu bro ananikosha sana huyu?
Namkubali Paul Clement.
Paul Clement.
Yeah.
Nyimbo zake unazijua? Maana wewe naye utakuta nyimbo hauijui tena.
Hamna.
Nyimbo hauijui unaijua?
Najua, kuna baadhi najua.
Nyimbo gani unaweza kuimba Paul Clement vizuri?
Tumechaguliwa na Mungu. Yeah, huo wimbo na wewe.
Sawa. Jamani tumsikie kidogo akiimba nyimbo ya Paul Clement. Tuenze.
Tumechaguliwa na Mungu, hatukuchaguliwa na wanadamu. Haijalishi tu wanyonge, ila tumechaguliwa. Tumechaguliwa na Mungu, hatukuchaguliwa na wanadamu. Haijalishi tu wanyonge, ila tumechaguliwa.
Da, bwana umetisha ile kinoma noma. Sawa, watazamaji wanakutazama, wanakuona na wamesha kusikia tayari. Kuna watu wanasema mwimbaji tunaye. Nini ambacho nawaambia ili tumalize?
Ya, mimi naweza nikamwambia tu nahitaji support bado. Ya, support ndo nayohitaji.
Hivi nyimbo yako inapatikana kwenye channel gani?
Yaani wakinicheki kwenye Good Sound au Naomi Sifa hapo wananipata.
Nyimbo inakuja hii.
Yes.
Bwana mtazamaji wa Moz Public TV, hivi ndivyo tunazibana stories zetu na dada yetu. Lakini kabla sijamaliza kuna kitu nafikiria kumuuliza. Hatua ya macho. Sasa hivi macho umeyachukulia hatua gani? Kwa sababu asije ukawa kipofu sasa moja kwa moja.
Yaani hapo bado ni kipengele. Bado naisikilizia juu. Ila matibabu bado sijawa nayo.
Inajitokeza mara ngapi sasa?
Mara nyingi hata siku hizi siwezi hata kutembea maana yaani kuna muda yanatoka toka machozi afu yanauma sana. Ya, kuna muda mwingine nasikia naona giza kabisa. Ya, kama hiyo.
Du, ni hatari sana. Bwana, kama hujasubscribe make sure na subscribe ili taarifa zetu zikufikie kwa wakati. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, nyuma ya kamera ni nusu yangu imekaa kule. Imetisha ile kinoma noma. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.